Lakini alikuwa ananiambia amekuwa na changamoto kwenye eneo la malazi. Sasa kwenye eneo la malazi ndio ile ambayo nimesema Watanzania wamemsaidia, wamemjengea nyumba na imefikia kwenye hatua fulani ya linta pamoja na kuwezeka. Hatua iliyobakia ni finishing. Nayo pia amekuwa anaendelea kuomba Watanzania wamsaidie. Kwa hiyo la kwanza ambalo ninalotaka kusema ni kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya awamu ya 6 itaendelea kuguswa na changamoto na matatizo mbalimbali ambayo yanawagusa wananchi wetu wa Kilosa, lakini na Watanzania kwa ujumla. Tunaamini na tunafahamu kwamba changamoto hizi ni nyingi, mambo ni mengi, na kote tumekuwa tukiweka mkono ili kuhakikisha kwamba hatuwatelekezi wala kuwaacha wananchi wetu. Na hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tuguswe na shida za wananchi. Tumeshauriana kwa karibu zaidi. Tumesema jambo la kwanza sisi kama serikali ya mkoa, lakini na serikali ya wilaya ya Kilosa, ambayo baada ya kupata maelekezo ya Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia kijana huyu kupata viungo bandia ambavyo vitamsaidia sasa kuweza kujiwezesha. Na tumefuatilia gharama za viungo bandia ni karibia milioni, tuseme karibia milioni 14 15. Mikono yote miwili pamoja na miguu pamoja na gharama za kwenda kufanya matibabu karibia milioni 15. Kwa hiyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itahakikisha kwamba kijana huyu anapatiwa viungo hivyo ili aweze kurudi kwa kiasi fulani kwenye kufanya shughuli zake za kujiwezesha na kujisaidia na harakati za maisha.
Kwa namba za simu ukitaka kunipata kunisaidia, maana Watanzania najua hamtochoka. Namba za simu 0717 38 20 21. Jina Adamu Alifa.